Nafsi zetu, personal dedication, sababu yeye amejaa utajiri. Kuna mwingine damu, tuko kama gari, gari haiwezi songa kama haina driver. Kwa hivyo ili uwe na personality lazima kuwe kuna roho iko ndani ya mtu, na sababu hii dunia kuna roho mara mbili, kuna roho wa Mungu, maana lengo yake ni kuleta baraka, kuleta personality mzuri. Personality iko na uhai, iko na furaha, iko na afya, iko na utajiri. Na pia kuna wale ambao wanaongozwa na shetani, personality yao inakuwa ni bovu, ni ya maangamizi. Ndio naona kwamba wengi wameshakabidhiwa shetani. Wakati unasikia mtu amesema nimerogwa, inamaanisha kwamba amekabidhiwa kwa shetani na dhabihu ikatolewa, kuku mweusi akatolewa, mbuzi ikitolewa, akakabidhiwa shetani. Ndio sasa shetani anamuongoza kwa maangamizi. John 10 verse 10, shetani kazi yake ni kuua, kuharibu na kuangamiza. Ndio naona wengi personality yao imeharibiwa, lakini sisi wa Kristo tumejua siri. Ili Mungu akatuongoze, tunajitia wakfu. Ndio inaitwa personal dedication. Unajitia wakfu kwa Mwenyezi Mungu akakuongoze, akakulinde, usiharibiwe na wale wengine, na pia akakujaze utajiri na baraka na utukufu. Kwa hivyo dedication ni dhabihu ya kuchinja ili kutakasa kitu ama mtu ama mnyama ama chochote ulicho nacho, ili kuikabidhi kwa Mwenyezi Mungu akailinde na pia akaitumia kwa manufaa yake. Kama vile unaona katika Leviticus 27:28 maandiko yanasemaje? Ni vizuri wasomee ili uelewe msikilizaji, mtazamaji, ya kwamba ili Mungu akuje ndani yako akuongoze na akulinde, lazima ujitie wakfu. Maana Mungu anajua siri ni dedication.
But nothing that a man owns and devotes to the Lord, whether a man or an animal or a family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord.
Hakuna kitu chochote kimetiwa wakfu hakitauzwa, hakitaharibiwa. Chochote kimetiwa wakfu kwa Mwenyezi Mungu ni kitakatifu sana kwa Bwana. Inamaanisha kwamba ukijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na dhabihu, Mungu anakuja ndani yako, anakuongoza, anakulinda, anakuinua. Maana dunia imejaa uovu. Angalia kwa mfano, ukisoma katika maandiko yanasema kwamba watu wameuzwa na ndio unaona wameharibiwa. Lakini ili usiuzwe, siri ni kwamba jikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Maana sikia wakati mtu amekabidhiwa kwa shetani ni kuuzwa kwa shetani. Angalia mtu kama Hana alitagulia mapema akajua maana kuna uovu, kuna wachawi, ili mtoto wangu asiharibiwe, wacha nimkabidhi kwa Mungu akamlinde. Katika 1 Samuel chapter 1 verse 24, ili nawe ujue kwamba ili Mungu akuje ndani yako akulinde, ili akuje ndani yako akuinue, siri ni kwamba jikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na dhabihu, personal dedication. Sikia 1 Samuel chapter 1 verse 24.
After he was weaned, she took the boy with her, young as he was, along with a 3-year-old bull, an ephah of flour and skin of wine, and brought him to the house of the Lord at Shiloh.
Unaona? Alileta mtoto akatoa dhabihu kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Alitoa, ukisoma King James Version inasema alitoa dume tatu, 3 bullocks, 3 bulls na zikachinjwa. Hebu soma next verse part A, ujua kwamba dedication ni dhabihu ya kuchinja, sio sadaka yoyote. Hebu sikia, endelea.
When they had slaughtered the bull, they brought the boy to Eli. And she said to him, "As surely as you live, my Lord, I am the woman who stood here beside you praying."
Achia hapo. Unaona, alipomkabidhi mtoto kwa Mwenyezi Mungu alitoa dhabihu ya Sababu nini?
Ya kuchinja.
Dedication, dhabihu ya kuchinja. Na mtu asipofanya hivyo ako katika hatari ya maangamizi ama namna gani?
Ya maangamizi. Ni kweli kabisa. Wakati mtu hatilii maanani kufanya personal dedication, ndio unapata kwamba kila wakati huyu mtu anakumbwa na vitu tofauti tofauti ambazo sio vitu za Mungu. Na tunapoendelea pale utapata kwamba katika kitabu cha Romans 12:2 inasema, Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and prove what God's will is. He is good, pleasing and perfect. Unaona, tunarudi pale ya kwamba unapokuwa confirmed na pattern of this world, yani wewe hautajitia wakfu, wewe ni mtu wa kawaida, so utapata ya kwamba zile baraka hazitaingia kwako. Kwa nini hizi baraka zisiingie kwako? Kwa sababu hujatilia maanani ile maagano inayosema ya kwamba Jitie wakfu. Chochote kilichotiwa wakfu ni kitakatifu. Ndiposa utapata mtu badala ya baraka zako kukufata, Ama badala ya kutumia ile mfano wa Ana kupeleka sadaka kwa madhabahu kwa ajili ya mtoto wako ama kwa ajili ya wewe mwenyewe, ndio utapata kwamba magonjwa ikikuja ni rahisi. Ama unapata kwamba wakati unatembea sometimes mtu anasema na kwa nini umepita hapa na nimeona mtu kama wewe ukipita? Unajua vitu kama hizo huwa zina happen, Pastor Mbugua. Kwa nini kitu kama hiyo i happen? Ni kwa sababu mtu mahali alienda akachinja kama wewe haujui. Unaona saa kama huyu mtoto Eli wakati alitaka kukabidhiwa kwa Mungu, walipeleka ndume. Wakati walichinja ndume niposa Mungu akamkubali, so akawa ni wa Mungu. Hivyo hivyo ndivyo pia wachawi wanafanya, wanaenda wanadedicate ama wanachinja, wanakabidhi personality yako kwa madhabahu maovu. Ndio utatembea mtu unashindwa umefananishwa na watu wengi, mpaka unashindwa na mimi niko hapa, mbona nafananishwa na watu wengi? Ile personality yako ambayo Mungu alikuumba nayo, utapata sasa sio wewe, kuna kiroho fulani ambacho kiko ndani mwako. Na ndiposa hicho kiroho kitoke. Ndio tuko hapa kukufundisha wewe ambao unajiandaa kukuja kwa madhabahu, fanya personal dedication, maana ni muhimu, Pastor Mbugua.
Maana ndio unaona kwamba katika John 10 verse anasema shetani huja kuiba, kuua na kuangamiza.
Ehe. Kweli.
Unaona? Kwa hivyo wakati unasikia mtu amepelekwa kwa mchawi, amechukua nguo yako, amechukua nywele yako, akakabidhi kwa shetani, akatoa kuku mweusi, akatoa buzi, inamaanisha kwamba amekuuza kwa shetani ili shetani sasa akuangamize. Ndio unaona sasa maroho mabaya inaanza kukuingia.
Kukuingia.
Lakini maandiko yanasema Mungu anapokuja ndani yako analeta uzima, analeta afya, analeta furaha, analeta kibali. Hebu sikia katika Romans chapter 7 verse 14 and verse 15 ili uelewe ya kwamba dunia kuna hatari. Maana siri ni ujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu akulinde. Maana sio watu wote wanakupenda. Kuna mtu anasema huyu, lazima niharibu mtoto wa huyu. Vile anakuja number 1, number 1, number 1, lazima nimharibu. Unasikia mtoto alikuwa anakuja namba mzuri, lakini all of a sudden ameanza kuwa mkia. Nini imefanyika? Kumbe adui alimpeleka kwa mchawi, akatoa sacrifice, akamkabidhi kwa shetani. Hapo sasa ndio unaona mpaka masomo ifanye nini? Akili imechukuliwa.
Ilipotea.
Mwingine hata nywele, unasikia mtu usiku aliamka asubuhi akapata nywele imekatwa. Nani alikata nywele? Ni adui, anatuma majini zinakata nywele zinapeleka kwa mchawi ili kuuza huyo mtoto akaagamizwe. Hata watu wazima wameuzwa. Hebu sikia Romans chapter 7 verse 14 inasemaje?
Romans chapter 7 verse 14 nasema, we know that the law is spiritual, but I am unspiritual, sold as a slave to sin.
Sikia, ati kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni wa kimwili, nikiwa nimeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Umeuzwa. Inamaanisha kwamba wakati mtu anakupeleka kwa mchawi ni kukuuza kwa shetani ili shetani akuangamize. Ndio unaona mtu ni DDO, Daily Drinking Officer. Kila asubuhi akiamka anasikia tu mambo ya pombe. Anakunywa pombe. Hata akienda kazini hana laini mzuri, sababu hawezi fanya kazi vizuri sababu amekunywa. Pesa zote anakunywa. Mpaka unashindwa huyu mzee ni shida ni gani? Hata wengine wasikia kwamba hata kwa ndoa hawana nguvu, injini imekoma. Sababu nini? Ya kunywa. Sababu nini? Kuna pepo imeingizwa ndani. Mwingine unaona ya kwamba ameingizwa roho ya rejection. Unaona ya kwamba watu wanakukataa, wanakudharau, unashindwa ni kwa nini? Kumbe imeingizwa roho ya rejection. Maana roho ya rejection ni roho ya shetani. Shetani akikuja kazi yake ni kuharibu. Anaharibu mpaka unachukiwa na watu, unadharauliwa na watu. Wengine, hebu sikia, ukisoma katika 1 Samuel chapter 1 chapter 2 verse 15 inasemaje? Samuel alikuwa na kibali. Samuel chapter 2 verse 26, ili uelewe ya kwamba ili uwe na kibali ni vizuri ujikaribie kwa Mungu, ufanye dedication ili ukubalike. Unakubalika kazini, ukienda kazini unakubalika, ukienda kwa biashara unakubalika, kwa ndoa unakubalika. Dada usilie kwa nini mzee anakuacha anaenda kutafuta wanawake wengine? Ni sababu umerushiwa roho ya rejection. Maana shetani kazi yake ni kuharibu, anaharibu mpaka ndoa, anaharibu biashara, customers hawezi kuja. Lakini siri ni kwamba, hebu sikia 1 Samuel chapter 2 verse 26 inasemaje?
First Samuel chapter verse 26.
1 Samuel chapter 2 verse 26.
And the boy Samuel continued to grow in stature and in favor with the Lord and with men.
Unaona kijana Samueli, sababu amefanyiwa dedication, alikuwa na kibali, Alikuwa na kibali, anapendeka na watu, anapendeka na Mungu. Ujua kwamba hii dunia unahitaji Mungu akuongoze na uwe na kibali mbele za Mungu, ili kila ombi unaomba anatimiza.
Natimiza.
Na pia watu unahitaji ukubalike na watu. Sasa angalia, huyu analia hapa, anasema nimeuzwa katika utumwa wa dhambi.
Dhambi.
Ameuzwa katika rejection, ameuzwa katika tabia ambayo inafanya watu wamchukie. Kuna mwingine ambaye amezua roho ya ukahaba. Unakumbuka yule sister ambaye anafanya nurse. Na anafanya nursing, analipwa mshahara mzuri. Kumbe jirani akasema huyu nataka kummaliza na atakufa kupitia ukimwi. Kwa hivyo nitamuingiza katika ukahaba.
Ukahaba.
Imagine nurse, na akitoka kazini ndio huyo anaenda kutafuta wanaume Koinange. Imagine.
So bad.
Hata wakati alikuja kufanyiwa deliverance, alikuwa on the way to Murang'a, amepata mteja huko Murang'a.
Na ni nurse.
Sasa ametumiwa fare, sasa anaelekea Murang'a.
Murang'a.
Yani imagine ati wakati alifanyiwa deliverance, at per day angeenda na wanaume 10. Roho ya ukahaba ili agamie kwenye dhambi.
Yani personality ilishauzwa.
Imagine.
Hafikiri. Na ndiposa unapata Biblia tukiendelea pale tu unapata Biblia inasema I do not understand what I do. For what I want to do I do not do. But what I hate I do. Yani kile ambacho ninachukia ndio ninafanya. Lakini yale mema ambayo nataka kufanya sifanyi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu personality imeuzwa. Ona sasa huyu dada ni nurse. Ye mwenyewe alisomea nurse. Inafaa kuwe kwa hospitali akitibu watu. Lakini kwa sababu personality yake iliuzwa, unapata kwamba yeye badala ya kufanya nursing, yeye anaenda kutafuta wanaume. Yani personality imechange kabisa. Haimwambia hata sasa ni wakati wa kuhudumia watu, inamwambia ni wakati wa kuhudumia wanaume. Na wengi tunaishi ndani ya hii bondage. Si ati tunaishi ndani kama tunapenda, hapana. Ni bondage ambayo tumewekwa ndani na maadui. Ni bondage ambayo mtu alienda mahali akaona unaweza kuwa unaweza soma ufanye kitu ya maana. Ama unaweza kuwa na kazi kubwa uendeleshe hata ni kwenu, ufanye kitu ambacho kita surprise dunia mzima. Naye huyo mtu akaona ya kwamba kama atakuachia nafasi ya kukua venye wewe, venye Mungu alikuumba ama venye Mungu alikupangia, utagrow. So ndo unapata yeye alienda akachinja, akakuharibu, akachange your personality, kama huyu sister ambayo tunaongelelea. So wewe unaishi ukiteseka, unafanya kile kitu ambacho hutaki. Hata Biblia inasema ya kwamba kile ambacho sitaki kufanya ndio ninafanya, lakini yale mema ambayo inafaa nifanye sifanyi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tayari mimi ni mtumwa. Na wengi tuko watumwa, tuko watumwa wa umaskini. Tunatamani kufanya kazi tutoke kwa umaskini, lakini unapata ya kwamba kwa sababu mtu aliweka maagano, tunabaki mahali pale pale kwa utumwa, tunabaki kwa umaskini, tunabaki kwa rejection, kwa stagnation. Kwa sababu gani? Personality yetu iliuzwa. Personality yetu ilichukuliwa. Lakini habari njema ni kwamba wewe ambao unayetutazama, wewe ambao unayetusikiza, hatujakuja hapa bure. Kumbuka nilikuambia kwamba haya madhabahu yanakuanga na revelation, na ndiposa tuko na mtumishi, na ndiposa mtumishi amepewa hii revelation ya kwamba wewe unapotia wakfu hiyo personality yako, kile ambacho Mungu alikuumbia, kile ambacho ni kusudi la Mungu ndani mwako, personality yako ambayo Mungu alikupatia ije itimie, na haitatimia bure. Kumbuka hayo mateso unayoteseka, yale ambayo unafanya yenye hautaki kufanya, haufanyi kwa sababu Mungu anataka ufanye, hapana. Unafanya kwa sababu adui anataka ufanye. Na ndiposa tuko hapa, tunataka sasa wewe uchukue hatua ya kutia wakfu personality yako. Na ni vizuri sana hata kabla hujatoka kwa nyumba, kwa wale ambao wanatutazama, kwa wale ambao wako hata ndani ya kanisa, kwa wale ambao wako kwa gari wanakuja. Pia shetani anaweza kukudanganya, kukuambia kwamba personality sasa ndio nini? You are just okay. So unaona saizi unaenda kanisani. Hapana. Ukitaka kupiga shetani 10 over 10, anza mapema, kuwa wa kwanza. Wakati unapokuwa wa kwanza kumtangulia, personality yako ita change immediately. Kwa wakati unafika kwa kanisa, hata kama kabla hata hujafika, Mungu tayari ameshaanza kushughulikia personality yako. Na ni vizuri ambao unayekuja ujiconnect na madhabahu, udedicate your personality. Piga shetani 10 over 10.
Shetani asikutawale, asikudanganye ya kwamba ati personality yako iko sawa, maana anangoja wewe mwenyewe uzubae ama usileki kidogo. Wakati unaposleki na yeye anaingia na kugonga. So kwa wale ambao tungependa kufanya personal dedication mapema zaidi, tungependa kuwa wale watu wa kwanza, kuna paybill number pale ambayo ni 651447, account name ikiwa ni JTM. Unataka kufanya personal dedication yako mapema, uwe mtu wa kwanza, usiwe mtu wa mwisho. Ukuwe wa kwanza kupokea baraka zako, uwe wa kwanza kubadilishiwa your personality. Paybill number ni 651447, account name ikiwa ni JTM, ama unaweza tumia nambari ya M-Pesa ambayo ni 0701 036690. Nitarudia, nambari ya M-Pesa ni 0701 036690. Ama kwa wale ambao wanatutazama kupitia YouTube wako ughaibuni, wangependa kujiconnect na madhabahu, kubadilisha personality zako, personality zao. Unataka ya kwamba wakati unapoenda kazini, mdozi ya kuone ya kwamba wewe ni mtu mzuri, personality yako iwe ya kufurahisha kwa mdozi wako. Basi kwa wale ambao tuko ughaibuni, unaweza tumia ile platform ambayo tumepewa ya kutuma our sacrifices, ambayo kuna World Remit, kuna Wave na kuna Simba Pay. Kuna World Remit, kuna Wave na Simba Pay, na nambari tuliyopewa mbadala ya kutumia kupitia kwa hizo njia ambazo nimekutajia ni +254 701 036690. Nitarudia tu kwa wale ambao tunataka kutumia World Remit, Wave or Simba Pay. Nambari ambayo unaweza tumia kama uko kule ughaibuni ni +254 701 036690. Unapotuma sadaka yako, unapojiconnect, Mungu ako tayari kubadilisha your personality. Usifananishwe na watu, wasiseme umepita hapa hivi unafanana na mtu fulani. Hapana, kataa kufananishwa na watu ama aje?
Ni kweli, maana unaona kwamba kama kwa mfano huyo dada wakati alikuja afanyiwa deliverance, mapepo ikasema ni anti yake ambaye ameenda kwa mchawi akamdedicate, akatoa mbuzi kumdedicate ili agamie katika ukimwi, apate magonjwa kupitia nini?
Hey. Ehe. Ehe.
Usherati. Sasa yeye mwenyewe si ati anapenda, lakini ajipata tu akifanya usherati, akifanya ukahaba, lakini sio kupenda kwake, ni pepo imeingizwa ndani yake. Kama vile unaona maandiko yanasema Romans chapter 7 verse 14, nimeuzwa katika utumwa wa dhambi. Kwa hivyo ndio unaona kwamba kama angeendelea, isipokuwa ni vile alikuja kwenye madhabahu akakombolewa na akaambiwa afanye personal dedication, isipokuwa ni kufanya hivyo angeenda Luweli. Kama vile unaona ya kwamba watoto wa Eli walienda Luweli. Sababu nini? Walikuwa wamewekewa character ambayo inaharibu maisha yao. Hebu sikia katika 1 Samuel chapter 1 verse chapter 2 verse 12. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 12, ili uelewe ya kwamba ni wewe mwenyewe uokoe nafsi yako, usikubali adui aharibu karakta yako. Maana mshahara wa dhambi ni kifo. Hebu sikia.
Eli's sons were wicked men. They had no regard for the Lord.
Unasikia? Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12 inasema wana wa Eli walikuwa watu wabaya kabisa, hawakumheshimu Bwana. Kwa hivyo walikuwa na personality ambayo ni mbaya. Sababu hiyo personality, maana ni shetani na watawala. Mwisho wa maandiko inasema verse 35. Ukisoma verse 34 inasema hao wawili watakufa premature death.
And wacha niwasome.
Hebu sikia verse 34 inasemaje?
34 inasema, and what happens to you two sons, Hophni and Phinehas, will be assigned to you. They will both die on the same day.
Sikia kile kitakachotokea kwa wanao wawili Hofni na Phinehas kitakuwa ishara kwako, wote wawili watakufa katika siku moja.
Moja.
Unaona, wakati umekuwa karakta mbaya, karakta ya kunywa pombe, karakta ya vita, karakta ya hasira, karakta ya kuwa na mambo mabaya, ujua kwamba italeta kifo kwa ndoa, kifo kwa biashara, kifo kwa kazi, kifo hata kwa maisha yako. Kwa hivyo Mungu anasemaje? Mkatae shetani. James chapter 4 verse 7, mkatae shetani naye atakutoroka. Pia maandiko yanasema mkaribie Mungu naye atakukaribia ili akuokoe. Sasa hawa wana wa Eli hawakujua siri ya kumkaribia Mungu kama Samuel. Samuel alimkaribia Mungu kupitia sacrifice, akatoa dume tatu, Akatolewa dume tatu akakabidhiwa kwa Mungu. Ndio unaona maandiko yanasema sababu Samuel amekabidhiwa kwa Mungu, ndio Mungu anasema verse 35, nitamuinua, nitamulinda, nitamuhifadhi, nitampatia maisha mazuri. Hebu sikia verse 35.
I will raise up myself a faithful priest who will do according to what is in my heart and my mind. I will minister before, I will firmly establish his house, and he will minister before my anointed one always.
Sinasikia? Mimi mwenyewe, ni Mungu anasema, mimi mwenyewe nitajiinulia kuhani mwaminifu ambaye atafanya sawasawa na kile kilichomo moyoni mwangu na akilini mwangu. Nitafanya nyumba yake kuwa imara, naye atahudumu mbele za mpako wa mafuta wangu daima. Unaona, Mungu anainua wale ambao wamekabidhiwa kwake. Wale ambao hawajakabidhiwa kwake, Mungu anawaignore. Ndio unaona sasa watoto wa Eli waliangamia, premature death. Kwa hivyo ukiona Mkristo anarogwa, anarushiwa ma spiritual husband, anarushiwa ma spiritual wife, harushiwi tu ati ajienjoy. Hapana, ni kumwangamiza, ni shetani. Maana hizo majini ni mashetani zinakuja kuua, kuharibu na kuangamiza.
Ni kweli.
Ndio unasikia mtu anarushiwa ma spiritual husband, mwisho ndoa yake inakufa.
Ni kweli.
Maana amerushiwa nini? Rejection.
Rejection. Na hizi vitu hukuja kwa wale ambao hawafanyi nini? Hawajielewi ama hawaelewi neno. Lakini unajua Pastor Mbugua, kuna wale ambao wanaelewa na hawafanyi. Na unasikia katika Deuteronomy 28 2 inasema all these blessings will come upon you and overtake you if you obey the Lord your God. Hizi baraka zote zitakuja kwako kama utatii. Lakini wengi tunasikiza, tunafundishwa, lakini hatutii. Ni kwa sababu gani? Tayari akili ilishachukuliwa. Sisi hatuelewi dedication, personality, yani dedication to, yani to dedicate our personality ni sheria kutoka kwa Mungu. Wakati hauelewi haya yote, ndio utapata hizo spiritual husbands zinakuattack. Unapata magonjwa inakuattack. Kwa sababu gani? Haujatia maanani kufanya yale ambayo unafundishwa. Wacha kuwa msikilizaji mzuri, msikilizaji mwema. Hapana, kuwa msikilizaji mtendaji. Wakati unaposikiza na unatenda, naye Mungu anakuinua, anakubariki. Hizi baraka zote venye ametuambia katika Deuteronomy 28 tu ya kwamba all these blessings will come upon you and overtake you if you obey the Lord your God. Zitakukujia tu, maana ni neno lake, si neno la mtu mwingine. Je, wewe msikilizaji, mtazamaji, unadescribiwa kama nani? Karekta yako ni gani? Je, unaitwa mwizi? Unaitwa kahaba? Unaitwa mlevi? Unaitwa jina gani? Ama karekta yako inakudescribe kama nani? Ni wakati ukachukue hatua, ukachange your personality. Na huwezi change bure bure. Kumbuka wakati hiyo personality yako ili change, mtu tumekuambia wanaenda kwa madhabahu maovu, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba sadaka ya watu waovu inatolewa kwa demons, inatolewa kwa mapepo. So wakati inapotolewa kwa mapepo, mapepo inakuja ndani yako, inabadilisha your character, inabadilisha your personality. Na ndiposa wewe ukomboe your personality pia lazima uende kwa madhabahu. Usiseme ya kwamba nitakaa tu alafu personality yangu si nimeshafundishwa itarudi. Haiwezi rudi bure, kwa sababu wakati ile personality yako ili change kuanzia ukiwa ile umri ambao ulijijua, kuna mtu alibadilisha na hakubadilisha bure. Pia wewe nawe huwezi badilisha hiyo character bure bure. Huwezi badilisha kwa prayer and fasting. Huwezi badilisha kwa kuomba sana kutoka asubuhi mpaka jioni. Huwezi badilisha kwa kuvaa nguo refu. Huwezi badilisha kwa kujipodoa vizuri. Utabadilisha your character through the altar by dedicating your personality, and then God himself will come down and change your personality, akupatie that personality ambayo inafaa kukupea kile ambacho unataka. Unajua personality inakudescribe. So wakati unapoenda kutafuta kazi, pia mtu anakuangalia. Je, wewe personality yako, wewe ni mtu mwaminifu? Unaweza simama kwa hii kazi? Unaweza linda hizi pesa? Unaweza fanya kitu fulani? Wakati personality yako ni mbaya, then
Umesema hivyo nikakumbuka kuna mwingine ya kwamba anaenda anaajiriwa kazi mzuri, mpaka analipwa mshahara mzuri, lakini yako na personality ya kupita na vitu za wenyewe.
Mzuri.
Sasa hata kama analipwa mshahara mzuri, Unaona bado mpaka anaweka vitu za wenyewe kwa mfuko. Sasa anaharibu nini kazi yake?
Na unajua Na unajua once your personality imeshakuwa stained, my friend, hata ufanye nini, kwa sababu ni personality yako ni ya kubeba vitu za watu.
Sababu kuna kapepo ya wizi. Unaona tu unachukua vitu za wenyewe unaweka kwa mfuko. Na mshahara unalipwa mzuri. Sasa unapatikana, kumbe hata unasahau ya kwamba, yani mpaka shetani anafanya usahau ya kwamba kuna CCTV na kumulika.
Bwana.
Sasa unapatikana ukichukua vitu za wenyewe. Sasa kazi inaisha. Unaanza kusema Mungu wangu, wewe wajua sababu.
Wewe wajua sababu.
Kumbe ni wewe hujatia wakfu nafsi yako. Unapita na vitu za wenyewe. Hawezi kuaminika kwa kazi.
Personality yako.
Nimeona mwingine mpaka akienda interview, anaenda kufanyishwa interview na anataka kazi. Sasa hiyo anafanyiwa interview, yule anamfanyisha interview. Kwenda kidogo hivi kurudi, amepita na simu ya wenyewe.
Simu.
Na anataka
Personality mbaya. Yaani character yako inasababisha huwezi ingia kwa kazi. Simu maybe huyo mtu alinunua hii simu tuseme kama roughly 15,000 ama 10K. Sasa hizi 10,000 wewe umeiba na maybe ile kazi ungeandikwa ni ya more than 50,000. Character yako imesha kudescribe ya kwamba wewe ni mwizi, imekuharibia kazi.
Ndio unasikia Mungu anasema nitajiinulia kuhani wangu mwaminifu.
Change it.
Unawekwa roho ya kuwa mwaminifu. Maana kazi inataka watu waaminifu na watu waadilifu.
Waaminifu.
Sio watu wanapita pita na vitu za wenyewe. Wengine mpaka wamerushiwa roho ya confusion. Unaenda interview umesoma vizuri. Wanakuambia tumeangalia tukaona supporting documents zako ziko sawa sawa. Sasa tunataka uelezee vizuri. Tuambie majina yako kamili, maana tunaona hii kazi utapata.
Kamili. Unapata.
Unaambia kwetu ni Kakamega, upande ya sasa nani amekuuliza kwenyu wapi? Roho ya confusion imekuingia.
Personal.
Unaenda unaajiriwa kazi. Bosi anakuambia niletee file ya 1950. Unaenda kuchomoa file unamletea. Anakuambia nani amekuitisha hii? Hii ni ya 1970. Anasema ulisema oh, sikushika. Unaona confusion. Sababu nini?
Personality imekuwa chini.
Personality imeharibiwa. You have personality been corrupted. Kwa hivyo Mungu anasema mkatae shetani, maana atazuia usiinuliwe. Unaona, Mungu anasema nitajiinulia. Kwa hivyo Mungu akitaka kukuinua lazima umruhusu, haijagi by force. Anasema katika Ufunuo 3 mstari wa 20, ako mlangoni anabisha. Ukifungua mlango, ukifanya dedication, anaingia, anakujalia kibali, anakulinda, anakuinua kama Samuel. Unaona Samuel aliinuliwa akakuwa kiongozi. Samuel, 1 Samuel chapter 7 verse 15. Samuel aliinuliwa akakuwa nini? Kiongozi wa Waisraeli.
Kiongozi.
Maana Mungu anasema wale ambao wananiheshimu nitawaheshimu, wale ambao wananidharau nitawadharau. Kwa hivyo ukikataa kufanya dedication, Mungu anasema okay, huyo shauri yake.
Nitawadharau.
Do you know how ndio wanabaki wakiwa frustrated? Unaanza biashara inafika mahali shetani akuja anaiharibu. Unaanza ndoa inafika mahali shetani akuja anaharibu. Sababu nini? Hujajilinda. Siri ni jikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kupitia dedication from the time of John the Baptist until now. Matthew chapter 11 verse 12. From the time of John the Baptist until now, the kingdom of God is suffering violent. But the violent Christians, they are taking their personality by force. Inamaanishaje? Ukiamua lazima uinuliwe, unainuliwa by fire by power.
Ni kweli.
Sababu nini? Hakuna adui atakuja kukuharibu.
Ni kweli kabisa.
Ehe.
Ndio unapata ya kwamba wakati umezungumzia mambo ya biashara nikakumbuka. Unajua kama hata unafanya hizo biashara, my friend, na personality yako ni mbaya, huwezi uza kwa sababu utauzia aje wakati mteja anakuja anakuambia dada, hii kitu unauza pesa ngapi? Naambia wewe unaona inauzwa ngapi? Unaona personality yako venye inamjibu? Yaani kile kiroho wamekuingiza ndani ni kiroho cha kuharibu biashara yako. Ndio unapata hata kama ni customers unawaongelesha vibaya. Tumeongelelea mambo ya wizi. Wengine hata tuko kanisani tunaiba, tuko kazini tumewekwa kwa ofisi kubwa kubwa tunaiba. Kwa sababu gani? Our personalities zilichukuliwa. Ni nini utafanya? Tuko hapa kwa ajili yako. Hiyo personality yako inaweza change. Personality ya kutoaminika inaweza change. Personality yako ya kutofanya biashara inaweza change. Personality yako ya kutoajiriwa inaweza change. Hana haiwezi change bure. Lazima uje kwa madhabahu, nawe ukimbie kwa madhabahu kama vile tu Abrahamu alivyokimbia kwa madhabahu wakati alikuwa amelemewa. Personality yake ya kuwa tasa, Hiyo personality yake ndiposa Mungu ageuze amuite baba wa mataifa. Alienda kwa madhabahu. Hata Mungu aliona ya kwamba huyu naye nisipomfundisha kukuja kwa madhabahu basi atabaki na ile personality ya kwamba hana mtoto, wacha nimsaidie. Akamwambia niletee ndama, niletee, leta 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 yote. Sasa wakati alipoambiwa niletee, naye akati akamletea Mungu, naye Mungu akabadilisha personality yake. Sasa pia wewe Mungu anataka abadilishe hiyo personality, na naona ya kwamba mahali penye huko hauelewi. Hata Abrahamu hakuwa anaelewa. So hata wewe tunataka tukwambia kwamba elewa, personality yako inaweza change kupitia kwa madhabahu. Na kama vile ulivyoona kwamba tayari tumewekewa pale paybill numbers za kujiconnect na madhabahu. Tunataka personality yako ichange. Harakisha, anza kuchange your personality sasa hivi, usingoje baadaye, sasa hivi. Nambari ya ku dedicate our personality, tunataka ako karoka kutoke. Unajua akawezi kukutoka bure, tumekwambia lazima ufanye personal dedication. So ndio hiyo ako karoka kutoke, ako karoho kenye kanafanya unakataliwa ako. Anza dedication sasa hivi. Nambari ya dedication ambayo ni paybill number ni 651447, account name ikiwa ni JTM. Unaenda kwa lipa na M-Pesa, alafu pale kwa lipa na M-Pesa watakuitisha paybill number. Paybill number utaweka 651447, account name ikiwa ni JTM. Ama unaweza tumia nambari ni ya simu ambayo ni 0701036690. Nambari ya simu ya matoleo ni 0701036690. Ama kwa wale ambao tuko ugaibuni, unajua JTM tuko all over the world, eh? Hatuko karibu ama hatuko tu Kenya peke yake, tuko Uganda, tuko Tanzania, tuko USA, tuko China, tuko all over the world. So kwa wale ambao tuko outside Kenya, you can use platform ambayo wametupatia, ama unaweza tumia ile njia mbadala ambayo tumepewa ambayo ni World Remit. Kuna watu kwa country zao World Remit inafanya kazi, na kuna wengine Wave inafanya kazi, na kuna wengine basi Simba Pay inafanya kazi. So unaweza tumia kati ya hizo njia tatu, either World Remit, Wave or Simba Pay. Na nambari ya kutumia kwa World Remit, Wave or Simba Pay ni +254 701 03 6690. Nitarudia kwa wale ambao tuko ugaibuni, tumepewa njia ya kutoa matoleo yetu kwa sababu tulijua JTM iko all over. So kwa wale ambao tunatoa sadaka tukiwa ng'ambo, unaweza tumia World Remit, Wave or Simba Pay. Nambari ya kutumia kwa hiyo World Remit, Wave or Simba Pay ni +254 and then 701 036690. Unapotumia hizo nambari ambazo tumekusomea, whether uko nje ya Kenya ama uko ndani ya Kenya, Mungu atakubariki, atabadilisha maisha yako, atabadilisha personality yako. Mdozi atakuwa anakuona anaona kitu ingine? Hapana. Mdozi atakuona aone mtu mzuri. Utafanya kitu ambacho kinastahili, au utapita mahali penye kuna gold. Kuna wengine tunapiga piga tuseme ni madasta hivi kwa manyumba za wadozi, unapatana na kitu ya muhimu unasema hii wacha niweke hapa. Au hiyo personality ya kuweka hapa hapa itatoka. Utakuwa na personality mzuri ya kulinda kazi yako.
Alafu pia unajua kwamba wakati umejitia wakfu, hata adui ajaribu kukuroga namna gani, you are unrogable, eh? You are untouchable. Maana unaona ya kwamba ukisoma katika Numbers 23 verse 23 unaona ya kwamba Balak na Balaam walienda wakajaribu kuroga Jakobo, kuroga Israeli, kuangamiza. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba uchawi iko. Mkristo ni vizuri uelewe hii ya kwamba kuna uchawi. Maana si kawaida uone mtu amesoma, amefika university, sasa anaenda kugraduate amekuwa wazimu. Nini imefanyika? Ni uchawi. Si kawaida kuona mtoto Yakoba anakuwa number 1, number 2, number 1, alafu inafika mahali anakuwa last. Si kawaida kuona kwamba watu wanasafiri vizuri, wanapata mikosi, wanapata accident, wanapata nuksi, kila mahali. Si kawaida, kuna uchawi. Hebu sikia katika Numbers 23 verse 23 ili uelewe ya kwamba siri ni kwamba Lazima ukimbilie Mungu ili uchawi isikufanye nini? Isikukaribie. Numbers 23 verse 23 inasemaje? Wakati Balak na Balaam walienda kuwaroga Waisraeli mpaka wakachinja ili kuwalaani, nini ilifanyika? Hebu sikia Numbers 23 verse 23.
Numbers 23:23 nasema, there is no sorcery against Jacob, no divination against Israel. It will now be said of Jacob and of Israel, see what God has done.
Unaona, hii ni maandiko imeandikwa. Hakuna uchawi dhidi ya Yakobo, hakuna uchawi dhidi ya Israeli, hakuna urogi inaweza muguza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukiona jina Yakobo, kama kuna mwingine anaitwa Wafula na hajafanya kile Yakobo amefanya, basi uchawi inaweza guza Wafula, inaweza guza Nekesa, inaweza guza Wamboi, aende akafanye ukahaba, shauri yake. Lakini Yakobo amefanya kakitu, amefanya dedication, amejua siri ya dedication.
Dedication.
Kwa hivyo wale wamefanya dedication, Mungu anawalinda, anawahifadhi. Maandiko yanasema touch not my anointed one, do my prophet no harm.
No harm.
Kwa hivyo ukifanya dedication, hata mtu akupeleke kwa mchawi, Maana nakumbuka kuna dada mwingine alikuwa mwana JTM, akazozana na jirani huko kwa nyumba. Jirani akamwambia wewe utatambua. Sasa naye mwana JTM alijua siri. Siri ni kujitia nini? Wakfu. Kumbe huyo jirani akamwendea kwa mchawi. Akaenda. Alipoenda kwa mchawi akamwambia nataka tuangamize fulani. Akamwambia ni rahisi. Kwanza leta nini? Leta kukubiri. Wakachinja, alafu akapewa nyungu. Akamwambia sasa ita huyo Wambui akuje kwenye nyungu. Akikuja umduge na hii mkuki na tagamia mahali yako. Wakati waliita huyo mwanamke, maana alikuwa mwana JTM, alikuwa amefanya dedication. Sasa walimuita kwa nyungu. Badala huyo Wambui akuje kwa nyungu, malaika ndio walikuja. Nyumba ilijaa mwangaza. Sababu amegusa nini? Mteule wa Mungu. Na kuambia huyu mchawi alichapwa kofi pap, akaanguka hapo. Huyu mwanamke alikuwa ameleta huyu dada, alimenya mbio mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, wacha apatwe na mharo. Baada ya na unajua huyu mchawi wakati aligongwa akaanguka, hakuamka, alikufa papo hapo. Sababu nini? Walicheza na mteule wa Mungu. Walimpeleka kwa mchawi. Huyo mwanamke ingawa alitoroka akaenda nyumbani, muharo ikamshika, akaendesha naniso. Mwishowe naye after 1 week alikuwa ameenda Ruiru. Kwa nini? Usiguze mteule wa Mungu. Angalia maandiko yanasema hakuna uchawi dhidi ya Yakobo. Unaona? Kwa hivyo watu wanaweza kuita kwa mchawi, wanaweza kupeleka kwa mchawi, wanaweza kuita majina huko, wanaweza kuchukua nguo yako wakupeleke kwa mchawi. Lakini siri ni kwamba ukijitia wakfu, hata waende kisirisiri, Mungu mwenyewe ataenda kuwapiga huko. Kama vile unaona Balak na Balaam walikuwa wameenda kisirisiri kuwaroga Waisraeli, kuroga Yakobo, lakini Mungu atakalolezea akasema wewe usicheze na mteule wa Mungu. Na pia sikia verse 24 inasema ya kwamba wapende wasipende atainuliwa, atabarikiwa, sababu ni mteule wa Mungu. Na kuambia leo ndugu na dada, jidedicate, maana kuna uovu inaendelea. Ukiona watoto wana tabia ambayo haifai, ukiona mume ako na tabia haifai, ukiona mke wako ako na tabia haifai, sio kupenda kwake. Kuna mtu amefanyia kwa kisirisiri akampeleka. Hata wengine wako na magonjwa ambaye haishi, magonjwa kwa mwili ni uchawi. Dada mwingine alitumiwa, imagine alikuwa amelala vizuri, aliota yani amedugwa na stroke kwa KCC na akagojeka akapata lymphoma, na alipoumia zaidi akaenda hospitali haponi, karibu ajirushe kwa gorofa sababu ya uchungu. Lakini alipojua kuja kwenye madhabahu, alipofanyiwa deliverance, akaambiwa hiyo ugonjwa ilitumwa na jirani. Unaona? Magonjwa inatumwa ni kuharibiwa character. Lakini siri ni kwamba fanya dedication. Hebu sikia verse 24.
Ni kweli.
Inasemaje?
Verse
Numbers 24, 23 verse 24.
24, the people arise like lioness. They rouse themselves like a lion that does not rest until he devours his prey and drinks the blood of his victims.
Sikia, Israeli itainuka kama simba jike, itajiinua kama simba ambaye hatulii mpaka amalize kurarua mawindo yake na kunywa damu ya mawindo yake. Inamaanishaje? Hata kama Balaam anaroga, waroge wasiroge, Israeli itainuliwa.
Itainuliwa.
Waende kwa uchawi wasiende kwa mchawi, Biashara yako lazima iinuliwe, ndoa yako lazima iinuliwe, watoto wako lazima wainuliwe.
Inuliwe. Ni kweli.
Siri ni kwamba fanya dedication.
Ni kweli, Pastor.
Ehe.
Na unaona katika Deuteronomy 28:1, inasema, "Now it shall be if you diligently obey the Lord your God, being carefully to do all his commandments which I command you today, the Lord your God will set you high above all nations of the earth." This God is able to set you high above all the nations. Na hawezi kukuset high above all nations kama hujefata maagizo ama hujefata ile commandments. Ni gani ambayo ni commandments gani ambayo tunakufunza saizi? Umesikia ya kwamba tia wakfu your personality. Unapata venye Pastor Mbugua amesema pale ya kwamba mtoto wako anaanza kubehave funny. Uko na katoto ulizaa mtoto wako vizuri ukamlea, lakini amefika mahali mtoto tu ni kutemea wenzake mate, kuwa kojolea ovyo ovyo. Mtoto sijui, yani ana behave ni kama si mtoto wako tena. Ako na tabia zingine, ama ataenda asimame kwa kiti ama ni kwa meza juu, anarukia wenzake, anawapiga mateke. Personality ya mtoto wako imeanza kuharibiwa. Wewe unaona ni mtoto sijui ako kwa age yake anacheza. Sasa kwa nini ule mwingine asicheze kama yeye ama asigonge wenzake mateke kama yeye? Kwa nini ule mwingine achukue kitu yenye anatafuta kwa nyumba ni kutafuta bunduki ziko wapi ashuti watu? Hiyo ni personality ya mtoto wako ina change. So chenye unafanya, dedicate hata personality ya mtoto wako. Usijidedicate personality yako peke yako. Tia wakfu pia personality ya watoto wako. Kale katabia ambako unaona ndani ya mtoto kana grow. Unajua unapowacha kata grow, na kakigrow hautaweza kutoa. Ni vizuri unaanza kukapiga mapema. Ukiona mtoto wako ana behaviors ambazo si za kawaida. Pastor Mbugua, unajua kuna mtoto unaweza muangalia kitu yenye anafanya si kitu wewe uko na expect mtoto anaweza fanya.
Maana
Hata akipatana na pesa mahali anaficha pesa. Ka personality.
unajua kuna mwingine hata alikuwa yani, imagine mama akipika kitchen, alikuwa na binti yake, alimwacha akiangalia TV kwa table room. Anasukia yani binti yake ako nyuma yake na kisu.
Good.
Anaangalia sema, wewe kichwa yako ni mzuri. Anasema mama nataka kukuua.
Imagine. Personality.
Msichana anataka kuua mama yake. Akamwangalia, wewe kichwa yako ni mzuri. Akamwambia mimi nataka kukuua. Akajua hapa ni kuba. Sasa ilibidi mama sasa atake violence, amnyang'anye hiyo kisu. Kumbe aligundua kwamba mtoto alipoenda shule, alienda nguo zake zikapelekwa kwa mchawi. Akakabidhiwa kwa shetani.
Kwa shetani.
Sasa ndipo hapo sasa akaingizwa kwa devil worship. Unaona? Mtoto character imeharibiwa. Mpaka anaenda kuua mama yake. Na sio kupenda, ni kiroho kimemuingia. Ni kiroho kimefanya nini? Kimemuingia. Kwa hivyo unaona wengi wanafanya mambo wanasema mimi sikuwa najua vile nafanya.
Hata unajua ukisema hivyo Pastor Mbugua, hata unapata hata kwa hizi ndoa.
Sikujua.
Wakati unaingilia kwa ndoa, mapenzi ni mazuri. Unaona ujana personality ya mtu, lakini wacha zile guro gule gwa kwao, Gule gwa kuchange character kunapoingia.
Wacha roho kiingie.
Mtu atakujibu mpaka ushindwe. Na huyu ni yule mtu mwenye alikuwa ananiongelesha polepole na roho mzuri.
Hata sio kukujibu. Kuna dada mwingine akikasirika tu, mzee aguse kikombe, anagugwa ngumi, pa! Mzee anaanguka chini, gai, tosha, usinigonge ingine. Yaani mzee anaamka anasema, huyu si mwanamke.
Lakini kumbuka mwanzo hakuwa anamgonga.
Hiyo ngumi amenigonga ako peke yake. Mzee anasema, mimi siwezi kaa na dume kwa nyumba.
Anatoroka.
Maana nini? Amerushiwa masculinity. Kuna kispiriti ya dume ndani yake. Sasa unaona ya kwamba mzee wa kwanza alifunga virago akatoroka. Akasema mimi siwezi kaa na dume kwa nyumba.
Ananigonga.
Sababu huyo mwanamke akikasirika, kakosa kidogo hivi, anagonga mume mpaka anainua mikono anasema, usinigonge tena. Maana hiyo ngumi si ya kawaida. Ndoa ya kwanza ikavunjika. Lakini dada anataka nini? Ndoa. Akapata mwingine, wakakaa na yeye. Naye tena akasukia tena akimgonga tena. Akasema gai, sasa nitamgonga toka kama yule mwingine. Mungu, si niondolee hii roho ya kupigana. Ilitoka wapi? Ndipo alikuja kwenye madhabahu, akafanyiwa deliverance. Akaambiwa ni shosho yake alimuingiza kwenye madhabahu. Ndio unaona amerushiwa roho ya nini? Ya mwanaume. Unaona? Wengine wanafanya mambo vile maandiko yamesema, Romans chapter 7 verse 15. Sielewi kile ninafanya. Najipata tu nikifanya na kuja kujuta baadaye.
Kile ambacho baadaye.
Unaenda kwa supermarket, unasema nimeenda kununua ugali.
Na majani, na mafuta ya kupika.
Unga, pastor, si ugali.
Ukifika huko unakuta kaguo, unasema hii siachi. Unachukua nguo, unaona kiatu unasema siachi, unachukua. Ukifika wenyewe unasema woi Mungu wangu.
Sasa nimesahau unga.
Unauza na mume wako, pesa za chakula ulipeleka wapi? Hapana, zilisha. Ulifanya nini nazo? Nilinunua nguo. Na hata nguo haikutoshi.
Ulinunua nguo. Haikutoshi. Yaani uliona tu ni mzuri, hata hukufikiria itakutosha.
Unasema hii sasa.
Wewe ukachukua ukavaa, usikuvaa ukanunua.
Unaona?
Wakati unalipia ukifika pale, kai, na kweli sijachukua hiyo unga, sijachukua mafuta ya kupika, sijachukua kitu fulani. Hata wengine ni kujenga. Mtu anapanga ninaenda kujenga nyumbani.
Ameshanunua.
Wakati personality imeshachenjiwa, anafika pale hiyo siku tu ya kwenda nyumbani, hiyo siku ndo atapatana na kitu ingine ya ajabu. Ata change aende anunue, tuseme kama ni yani aende anunue kitu yenye haieleweki, ile kitu yenye hakuwa amepangia kabisa. Wakati pesa zinapunguka ndo anasema, oh Mungu, nilikuwa niende nijenge hii nyumba, sasa kumeendaje?
Nimefanyaje?
Maana wamekuwekea ile personality ya kwamba hauwezi kaa kwa nyumba yako, hauwezi enjoy maisha ama pesa zako.
Hata mwingine anasema na mke wako anasema tutasave pesa tujenge nyumba.
Ehe. Ehe.
Sasa hata nitapunguza maisha sasa ili tusave tujenge nyumba. Wanapanga vizuri. Akilipwa mshahara anasema wacha nipitie hapa nikunywe tu kamoja tu, one for the Lord.
Kamoja tu.
Anaenda kunywa kamoja.
One for the
Inaitwa one for the Lord. Anakunywa kachupa kamoja. Akikunywa anasema macho hayajafunguka, wacha niongeze kingine.
kingine.
Akiongeza kingine, macho inafunguka, anasema wera, ongezea, ongezea, mimi ni tajiri.
Okay.
Hata wera chukua yako nitalipa. Nyinyi wote mko hapa, kila mtu apewe yake.
Kunyweni. Serious.
Mimi ni tajiri. Mwishowe kamshahara yote kanaisha.
Imeisha.
Akifika kwa nyumba, landlord hajalipa, walikuwa wanajenga nyumba, asubuhi anaulizwa pesa zilienda wapi?
Hata ajui.
Hey, kwani zilienda wapi? Mimi sielewi. Kumbe shetani alimuingia akamwambia haribu zo. Ndio unaona wengi hawana miradi, wanataka kujenga wajengi, wanataka miradi hawawezi.
Zote.
Sababu nini? Kuna kiroho kinaharibu maisha yako. Kata James chapter 4 verse 7 nasemaje? Mkatae huyo roho naye atakutoroka. Na pia mkaribie Mungu naye atakukaribia. Ndio unaona ya kwamba ili usirushiwe shetani, siri ni gani? Ni kama kuwa Ayubu. Ukisoma Job chapter 1 verse 5. Job chapter 1 verse 5, ilikuwa desturi kila wakati anafanya dedication, maana dunia imejaa uovu. Kuna watu wanataka kuharibu karakta yako, kukurushia magonjwa, kukurushia confusion, kukurushia wazimu, watoto wako wawe wazimu, wakose kusoma, waanze kuokota makaratasi barabarani. Usikubali, kataa hizo maroho. Utaikataa namna gani? Hebu sikia Ayubu 1 mstari wa 5 inasemaje?
Ayubu 1:5 inasema, when a period of feasting had run its course, Job would send and have them purified. Early in the morning, he would sacrifice a burnt offering for each of them, thinking perhaps my children have sinned and has cursed God in their hearts. This was Job's regular custom.
Umeona? Hii ilikuwa ndio desturi ya kawaida ya Ayubu.
Ayubu.
Kila wakati anatolea watoto wake dedication. Kila mtoto anatoa dhabihu yake. Kama ni dume, kila mtoto anachinjiwa dume. Kama ni kondoo, kila mtoto anachinjiwa kondoo. Kama ni jiwa mbili, maana maandiko yanasema vizuri sana ya kwamba kama huwezi afford dume, chukua mwana kondoo. Kama huwezi afford mwana kondoo, chukua jiwa mbili. Ndio unaona hata Yesu Kristo mwenyewe alifanyiwa dedication. Maana wazazi wake walikuwa masikini, walitoa jiwa mbili. Unaelewa? Sasa Ayubu alikuwa ameifanya desturi. Kila wakati anafanya dedication, anafanya dedication. Na sababu ya hivyo ndio unaona naye Mungu, maana ni mwaminifu kwa wale ambao ni waaminifu. Aliinua Ayubu akakuwa mtu mashuhuri, akakuwa mtu tajiri. Kama angekuwa ni Ayubu wa kizazi hiki, tungesema ni bilionea. Maana hebu sikia katika verse 9 uone ya kwamba hata wakijaribu kuroga Ayubu hawangeweza kumroga. Sababu nini? Anabarikiwa, anaongezeka, na pia Mungu amemzingira. Hebu sikia Job chapter 1 verse 9.
Does Job fear God for nothing? Satan replied, have you not put a hedge around him and his household and everything he has? You have blessed the work of his hands, so that his flocks and his herds are spread throughout the land.
Umeona? Shetani unaona ni kuonyesha kwamba Kuna jirani alikuwa ameenda kuroga Ayubu. Alipoenda kumroga akatuma mashetani, maana mashetani hazikujagi bure, lazima zitolewe sacrifice.
Zitumwe.
Wakati mashetani zilitumwa, zilikuta kuna ukuta mkubwa, kama ile ya Jacob, hakuna uchawi dhidi ya Jacob. Pia hapa shetani alipata ukuta mkubwa, inamwambia hakuna uchawi dhidi ya Ayubu. Kwa sababu nini? Amelindwa, sababu umefanya dedication. Na pia maandiko yanasema umebariki kazi ya mikono yake. Ndio unaona kwamba alikuwa tajiri sana. Mtu alikuwa na ngamia 3,000. Imagine 3,000 camels. Ukisoma verse 3, alikuwa mtu tajiri sana. Ukimagine ngamia moja ni tuseme kwa mfano ni 100,000. Ngamia 3,000, hii si ni billions. Haya, pia kondoo, alikuwa na kondoo 7,000. Niambie kondoo moja hata kama ni 5,000 ama 10,000, niambie kondoo 7,000 ni billions. Alikuwa bilionea. Kwa nini? Siri ya Ayubu ni dedication kila wakati, regular custom, regular custom. Ndio unaona hata Yesu Kristo mwenyewe hata kama alifanyiwa dedication akiwa mtoto mdogo, alipokuwa mkubwa alikuwa anazoea dedication. Ukisoma John chapter 10 verse 22, kila mahali kuna dedication, Yesu alikuwa pale. Kama Yesu anafanya dedication, na je wewe? Kwa nini? Lazima tuweke maagano na Mungu. Maana Mungu anasema ni wale wataweka maagano na yeye, hao ndio anawalinda. Lakini wale hawajaweka maagano kupitia dhabihu, Mungu anawaachilia. Psalms chapter 50 verse 5 anasema only those who make a covenant with me by sacrifice. Kwa hivyo weka maagano leo na dhabihu, na sio kila mahali. Maandiko yanasema edeni mahali nimetia jina langu wapi?
Pale.
Hapo. Deuteronomy chapter 12 verse 4. Usiende kila mahali ukitoa dhabihu yako. Kwa nini? Shetani ameweka mitego kunasa watu kama ndege. Ameinua manabii wa uongo. Wamejivalia ngozi la kondoo, kumbe ndani mwao ni mbwa mwitu. Kwa hivyo wanagojea Wakristo ambao hawajajua siri waende tu hapo wajitie wakfu, sababu hapo ni karibu. Manabii wa uongo wametengeneza nyumba, hiyo nyumba wakadanganya watu ni kanisa. Pia wanavaa suti, wanashika Biblia, wengine wanavaa mpaka nguo nyeupe, wanashika bendera, wengine wamevaa mpaka hapa msalaba, kudanganya watu ati ni watu wa Mungu, kumbe ni nabii wa uongo.
Oh.
Lakini Mungu anasemaje? Tafuta mahali. Hebu sikia Deuteronomy chapter 12 verse 4 inasemaje?
You must not worship the Lord your God in their way, but you are to seek the place the Lord your God will choose from among all your tribes to put his name there for his dwellings. To that place you must go.
Hebu sikia. Mungu kwanza anatuambia usiabudu Mungu kwa njia zao.
Za.
Inamaanisha usiende kwa hizo madhabahu za nabii wa uongo. Hata kama unasikia wanaiba hapo karibuni at Yosef transport, uende hapo jirani na kuambia nguruwe hujikaraga na mafuta yake mwenye.
Mwenyewe.
Ukienda hapo hata kama anajifanya ni nabii, Wengine mpaka wanaongea na dini. Usidanganywe na dini. Hata shetani alikuwa malaika, anakuwa na dini zake. Wengine wanafanya miujiza, inaitwa vifuga macho, magic tricks, kudanganya watu ati huyu anafanya miujiza ni wa Mungu.
Ehe. Na ni vizuri, Pastor.
Hata Farao mwenyewe. Kumbuka wakati Musa alienda kuachilia fimbo, Musa alitumia nguvu za Mungu akaachia fimbo ikakuwa nyoka.
Ehe. Nyoka.
Lakini hata Farao aliita wachawi wakaachilia fimbo ikakuwa nyoka.
Nyoka.
Walitumia nguvu za nani? Za shetani.
Na shetani.
Kwa hivyo hao nabii wa uongo wanatumia nguvu za shetani kudanganya watu.
Ndio hivyo, hata verse 13 inatuambia vizuri sana hayo hayo unayoeleza ya kwamba be careful not, hapo nitakusomea, be careful not to sacrifice your burnt offerings anywhere you please.
Usiende huko.
Alafu 14 pale inaongezeka ikisema offer them only at the place the Lord your God will choose in one of your tribes, and there observe everything I command you. Unaona? So nimekurukisha pale ndo wakati unapoelezea ama huyu msikilizaji, mtazamaji, wakati anaposikia asifikirie ni maneno yako. Unajua kuna wale ambao wamezoea kusema ya kwamba haya ni maneno ya Pastor Mbugua, haya ni maneno ya mtu fulani, lakini sio hivyo. Imeandikwa be careful not to sacrifice your burnt offering anywhere you please. Hiyo ni verse 13. Umeconfirm?
Be careful. Kuweni waangalifu sana, msitoe dhabihu zenyu za kuteketezwa mahali popote mnapopenda. Kwa hivyo sio unapenda, maana kwingine utaenda utoe Shida zikuongeze, maana umeenda katika madhabahu ya shetani.
Ni kweli. Ni kweli. Ya shetani.
Na kwa shetani, asanti ya shetani ni asanti ya punda ni mateke.
Mateke.
Shetani hata ukimtolea dhabihu gani, Hata utoe nini, kazi yake ni kuua, kuharibu na kuangamiza. Ndio wengi unaona wanatoa sadaka, lakini wanatoa in the wrong altar. Lakini Mungu amesemaje? Tafuta miongoni mwa kabila zenyu zote, kuna mahali nimetia jina langu hapo.
Ehe.
Hapo ndio niko mimi Yesu Kristo, na wale wanakuja kwangu watapokea baraka. Hapo ndio kuna kisima cha maji ya uzima. Ndio unaona ya kwamba miongoni mwa kabila zetu zote Mungu ametenga madhabahu hapa jijini Nairobi. Nairobi akaweka madhabahu matakatifu ya kwamba kila mtu akikuja akikunywa hiyo maji anapata uzima. Ndio unaona wengi wanakuja kwenye hii madhabahu, wanatoka na ushuhuda, wanasema kweli nilikuja nikiwa mgonjwa nimepona, nilikuja nikiwa masikini. Mwingine alikuja mpaka na slippers ya blue na ya red, mpaka matresi yake ilikuwa makaratasi ya simiti. Amesukumwa na ule anamroga ni jirani tu, amemroga na umasikini mpaka hawana mattress, hawana kazi, ni umasikini, ni ufukara. Lakini walipokuja kwenye madhabahu, saizi tunaongea ni mtu anaendesha magari. Sababu nini? Ni kisima cha maji ya uhai. Ni mahali Mungu ametia jina lake miongoni mwa kabila zetu zote.
Zote.
Na iko wapi? Kwa yule ambaye ni mgeni nitakuelezea. Hebu malizia hapo kwanza.
Number 6.
Unakuja kufanya nini? Verse 6. Deuteronomy chapter 12 verse 6.
There bring your burnt offerings and your sacrifices, your tithe and your special gifts. What you have vowed to give to your Lord.
Unaona, usipeleke madhabahu dhabihu zako kila mahali. Mahali Yesu ametia jina lake, hapo ndio unatoa dhabihu. Ukitoa dhabihu inakuwa manukato mazuri kwa Mungu, na sababu hivyo anakubariki. Hebu sikia verse 7 anasemaje?
There in the presence of the Lord your God, you and your families shall eat and shall rejoice in everything you have put your hands to, because the Lord your God has blessed you.
Unaona hapo Mungu anasema utafurahia. Kama kuna kilio ilikuwa katika maisha yako, inafika mwisho, inakuwa kicheko. Kama ulikuwa na huzuni, huzuni inakuwa furaha.
Furaha.
Kama ulikuwa na huzuni kwa ndoa yako, Mungu anaondoa hiyo huzuni, anatengeneza ndoa yako. Kama ulikuwa na maombolezi, watu wanakufa ovyo ovyo, Mungu analeta uhai, analeta ufufuo, maana Yesu ni uhai na ni uzima. Kwa hivyo sababu nini? Mungu amewabariki. Kwa hivyo hata ndugu na dada, gharimika, utafute mahali Yesu ametia jina lake, hapo ndio utapata baraka zako. Usiende mahali ambapo ni madhabahu maovu, madhabahu machafu, ni kisima kina maji machafu, kitakuletea laana, kitakuletea kifo, kitakuletea umasikini. Enda mahali Mungu ametia jina lake. Wapi? Hapo. Nataka kukuelezea wewe ni mgeni. Unapofika jijini Nairobi, kuna mahali kunaitwa Donholm ama Doni. Hapo ndio madhabahu iko, na iko katika barabara ya Manyanja Road, karibu na stage ya Harambee Sacco. Hapo ndio madhabahu Mungu ameweka, akatia jina lake. Wale wanakuja hapo wanapata uzima, wanapata uhai, wanapata urejesho, wanapata furaha, wanapata kibali. Kuja leo. Na pia ukifika jijini Nairobi, enda hapo OTC stage, kuna basi za kwenda Kayole, kuna basi zinaitwa Topmost Sacco, kuna Kani Sacco, kuna Forward Traveler Sacco. Na hizi Forward Traveler Sacco zinafanana kama pundamilia. Kwa hivyo hata ukiona bali utajua hii ni ya kwenda Kayole, hii ni ya kwenda Kayole. Kwa hivyo hii Forward Traveler Sacco iko na michoro kama zebra, lakini sio black and white, iko na michoro ya green na yellow. Green na yellow. Na hapa kando imeandikwa Forward Travelers Sacco. Ukiona hizo basi zinaenda, zinapitia hiyo barabara ya Manyanja Road, zinaenda Kayole na zinakushukishia kwa hiyo stage. Kwa hivyo ukipanda hizo basi, waambie wakushukishie stage ya kwa Manyuru. Sema kwa Manyuru. Ukisema tu kwa Manyuru wanajua, maana watu wote wanaelekea kwa hiyo madhabahu. Nairobi mzima, Kenya mzima wanaelekea huko. Kwa hivyo imejulikana. Ukisema tu kwa Manyuru watakusikia kwa hiyo stage. Ama waambie wakushukishie kwa stage ya Harambee Sacco. Ama waambie wakushukishie katika stage ya JTM. Ukiwaambia hivyo utashukia hapo. Na pia leo Nairobi, siku ya Sunday, basi zote zinaelekea huko. Kwa hivyo ukifika hapa jijini Nairobi, enda kwa building inaitwa Kahawa House. Hiyo building ya Kahawa House iko karibu na mahali watu wanachukua basi za Easy Coach. Kama unajua basi za Easy Coach, Ofisi yao ama headquarter yao iko hapo hapo. Ukiona headquarter ya Easy Coach, booking office, hapo ndio building ya Kahawa House iko hapo chini. Hizo magari nakuambia ziko na rangi ya green na yellow za Forward, zimepaga laini zinakugojea. Sasa hizo basi haziendi Kayole, zinakupeleka kanisani ndani ndani ndani, mahali Yesu ako, mahali anakugojea, kupitia kuhani wake Apostle Peter Manyuru. Yesu anaenda kukuhudumia mwenyewe, maana Yesu anaenda kukuhudumia. Usikose leo, maana leo kilio chako kinafika mwisho leo. Leo huzuni yako inafika mwisho leo. Chukua hatua ya imani, maana Mungu anasemaje? Hebrews chapter 11 verse 6, pasipo imani hawezi mpendeza Mungu. Pasipo nini? Imani hawezi mpendeza Mungu, maana Mungu huwapatia tuzo wale watu wanachukua hatua ya imani. Ndio naona yule mama alikuwa anatokwa na damu, aliteseka miaka 12. Nafikiri alikuwa anaambia Mungu ati Mungu kuja na usitumane. Anangoja Mungu akuje kwake. Ngo, Mungu akuji. Anambia wewe lazima uchukue hatua ya imani. Alijikokota, hata kama anatokwa na damu, ni mdhaifu, hana nguvu, lakini alijikokota akaenda mpaka mahali Yesu ako. Alipofika hapo, kilio cha miaka 12, alipoguza tu pindo la vazi alipata uponyaji. Mungu anataka.